Naam, mtazamaji wa PMTV, kama unavyoshuhudia hapo kikosi cha Yanga tayari kimewasili katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya safari yao ya kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, mchezo ambao wanaenda kucheza dhidi ya US Monastir. Na nikumbushe tu kwamba kupitia PMTV utakuwa unaendelea kupata matukio ya yote ambayo yanaendelea huko nchini Tunisia, lakini vile vile safari yao kuanzia hapa Tanzania kama unavyoshuhudia. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kupitia PMTV na vile vile unaweza ukaendelea kulike na kushare, kusambaza upendo ili wote msipitwe na taarifa hii. Na kama unavyoshuhudia hapo, Jesus Ducapel Moloko, yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo katika msafara huu. Cedric Kaze pia umemshuhudia akiwepo hapo lakini vile vile ni kocha msaidizi ambaye katika benchi la ufundi yeye ndiye mkuu wa katika msafara huu. Hii ni kutokana na kwamba kocha Nasreddine Nabi tayari ametangulia kule nchini Tunisia na hivyo Yanga kuondoka bila uwepo wake kwa kuwa yeye tayari na watu wengine wametangulia kule nchini Tunisia. Na kama unavyoshuhudia hapo meneja wa zamani wa Yanga Fidh Saleh yuko hapo pia lakini pia viongozi wengine na watu wanaunda lile bench la ufundi wakiongozwa na Cedric Kaze, kocha wa viungo pia ambaye ni ametokea kuwa ni kipenzi cha wanayanga yuko hapo katika msafara, kati ya makocha wenye passion kweli kweli. Cedric Kaze huyo hapo naye akiwa anaelekea kwa ajili ya check-in kabla ya kuondoka majira ya saa 9 alasiri leo kwenda kuiwakilisha nchi. Kumbuka kwamba Yanga wapo katika kundi moja kwenye kombe la shirikisho na timu za Real Bamako, lakini vile vile Tout Puissant Englebert de Mazembe, TP Mazembe, US Monastir. Hizi ni timu ambazo zipo katika kundi ambalo yupo Yanga. Mamadou Doumbia, beki wa kimataifa wa Yanga kutoka kule nchini Mali, naye vile vile yuko hapo. Huyu amesajiliwa mwezi Januari katika dirisha dogo akitokea Stade Malien. Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye anaongoza kwa ufungaji ndani ya kikosi cha Yanga, yuko hapo. Lakini pia hii ni kwenye mashindano yote, lakini katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC pia anaongoza kwa mabao akiwa ana mabao yake 15. Khalid Aucho Dokta naye ameshuka katika gari kwa ajili ya safari, lakini vile vile Kennedy Musonda, nyota ambaye pia amesajiliwa mwezi Januari ndani ya Yanga akitoka kushiriki ligi kuu ya soka nchini Zambia ambako huko alikuwa naongoza kwa ufungaji, ameondoka huko akiwa na mabao takribani 11. Lakini vile vile nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto yuko hapo, Eric Johora, Dickson Ambundo wote wapo katika msafara. Clement Mzize naye tunamshuhudia hapo akishuka. David Bryson, huyo ni Dickson Ambundo, nyota aliyesajiliwa Yanga akitokea Dodoma Jiji FC ya kule Dodoma, moja kati ya mawinga wazuri licha ya kwamba amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Yannick Bangala huyo hapo mzee wa kazi chafu, moja kati ya nyota ambao pia wanacheza nafasi nyingi ndani ya Yanga, amekuwa akitumika kama kiungo lakini vile vile kama beki. Clement Mzize amepita hapo, nyota aliyepandishwa kutoka kikosi cha vijana yupo katika msafara. Salum Abubakar Salum Sure Boy Babu Kaju fundi wa mpira kiungo, naye pia yuko na Farid Musa Maliki, lakini pia Joyce Lomalisa Mutambala, wachezaji ambao wapo katika msafara wa Yanga kuelekea huko nchini Tunisia, akiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha wa Yanga, wote wakiwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo utaofanyika kule Tunisia kabla ya kurejea nchini kwa ajili ya mchezo wa marejano dhidi ya TP Mazembe ambao utafanyika Tarehe 19 mwezi Februari. Abu Twalibu Msheri wengi wanafahamu kwamba yuko katika majeraha na watakuwa wanajiuliza inakuwaje yupo kwenye msafara. Huyu yupo kwenye msafara kwa sababu anaelekea Tunisia kwa ajili ya matibabu maalumu kabisa. Hivyo ndio maana unamshuhudia akiwa katika msafara. Baadhi ya wachezaji ambao wapo ni Bernard Morrison, nyota ambaye anakosa mchezo kutokana na maumivu ya nyonga, na yeye ataendelea kusalia nchini kwa muda wa takriban miezi miwili hata kuwepo. Kibwana Shomari, yeye mwenyewe anapenda kujiita ticha, mlinzi wa kulia aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar na msimu wa pili ndani ya Yanga, anaendelea kufanya vyema kwenye nafasi yake. Basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa, Yanga wakiwa wanaelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho, mchezo wao wa kwanza kabisa katika kundi lao dhidi ya US Monastir. Wao wenyewe wakisema wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Endelea kufuatilia PMTV, utakuwa unaendelea kujuzwa mengi zaidi.